الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almushahidun, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu inazungumza kwamba vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufanya nini katika masiku haya ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa katika hadithi, kana ajwada nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji zaidi wa watu. Ajwada nnas, alikuwa ni mtoaji zaidi wa watu. Akitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam bimalihi wa ilmihi wa kullu ma yantafi'u nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa zaidi katika mali yake na akitoa juu ya ilmu yake na vile vile da'wa na kila ambalo ananufaika nalo mtu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kutoa. Wa kana ajwadu fi Ramadhan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji zaidi na akikisirisha zaidi kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapoingia masiku ya Ramadhani alikuwa akikithirisha vile vile kutoa biilmi, ilmu yake kuitoa, na alikuwa akikithirisha kutoa mali yake, na vile vile akikithirisha kile ambalo kulitoa lile ambalo lina manufaa kwa watu. Na kana ajwadu nnasu ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa mzuri zaidi pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni alikuwa akikithirisha kutoa zaidi vyote ambavyo vinavyojulikana vya kutolewa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivifanya na akavitoa. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio kigezo chetu, yeye ndio kigezo chetu na kio chetu, ndio kumuiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma Qur'ani hina yalqahu Jibril, alikuwa akisoma Qur'ani pindi anapokutana na Jibril fi Ramadhan, na katika riwaya kwamba alikuwa akisoma mara moja kwa mwezi, basi ilipoingia Ramadhani alikuwa akisoma mara mbili, alikuwa akisoma mara mbili. Kwa maana hiyo, katika jambo jingine ambalo tunatakiwa tukithirishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tilawatul Qur'ani, kusoma Qur'ani. Tunatakiwa tukithirishe kusoma Qur'ani, na ndivyo ilivyopokewa, na ndiyo mwezi huu tunaambiwa ni shahrul Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa katika usiku wa cheo na imeteremshwa Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Shahru Ramadhan ni ule ambao umeteremka ndani yake Qur'ani. Hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa maana hiyo umeteremka uongofu na umeteremka upambanuzi katika mwezi huo, mwezi huu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo mambo ambayo tunatakiwa tukithirishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kusoma Qur'ani kwa wingi na kutoa sana, na kutoa sana ilmu, kutoa mali, kutoa da'wa, yote hayo basi tunatakiwa tukithirishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu wa Kiislamu, usiache kusoma Qur'ani, shikamana na Qur'ani, zidisha kwa wingi kusoma Qur'ani, hasa hasa katika mwezi huu na miezi mingine, lakini mwezi huu jitahidi sana kuzidisha na kufanya khitma kwa wingi, kwa sababu ndio mwezi wa Qur'ani na ndio mwezi ambao una fadhila na ubora ambao mkubwa. Kwa maana hiyo yapo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuyafanye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi tujitahidi kuyafanya yalikuwa ya kheri. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.